Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Novemba 8 ndiyo siku ambayo ile kesi ya viongozi wa upinzani kina Mbowe na wenzake walikuwa wanasomewa tena baada ya tarehe 1 Novemba wakili wa Mbowe na mdhamini kudai Mbowe anaumwa na aliwaishwa akiwa mahututi hospitalini South Africa. Novemba 8 sasa, ambayo ndo ilikuwa siku ya washtakiwa kusomewa shtaka, ilienda tena kuwashangaza wengi baada ya mshtakiwa namba 1 wa kesi hiyo Freeman Mbowe kutokuwepo mahakamani tena kwa mara ya pili. Kwa awamu hii katika mahakama ya mkazi Kisutu, washtakiwa wote walifika isipokuwa Mbowe na Esther Matiko, ambapo kwa upande wa Mbowe wakili wake alidai hivi sasa Mbowe yupo Dubai kwa ajili ya matibabu, akimaanisha hali ya Mbowe bado si nzuri. Na upande wa Esther Matiko ulidai Esther ameshindwa kufika kutokana na majukumu ya kikazi, yupo nje ya nchi kwa ziara ya kibunge. Pamoja na hao kutokuwepo, lakini wakili wa jamhuri aliomba kuwasomea washtakiwa maelezo ya awali ya shtaka lao na aliruhusiwa. Washtakiwa hao walisomewa maelezo ya awali huku washtakiwa hao wakigoma kujibu lolote, wakidai wakili wao hayupo. Mdhamini wa Esther Matiko alieleza mahakama kuwa mshtakiwa amepata ziara ya kibunge na yupo nchini Burundi pamoja na kuwasilisha vielelezo ikiwemo tiketi ya ndege. Mdhamini wa mshtakiwa wa kwanza Freeman Mbowe ameieleza mahakama kuwa bado yuko nje ya nchi kwa ajili ya matibabu. Pia siku hii ya Novemba 8, wakili Jamhuri Johnson anayemtetea mchungaji Peter Msigwa katika kesi ya uchochezi inayowakabili viongozi 9 wa Chadema ametangaza kujiondoa kumtetea kwa madai ya kutoridhishwa na mwenendo wa kesi hiyo unavyoendeshwa. Wakili Johnson ametangaza uamuzi huo mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Alhamisi Novemba 8 mara baada ya upande wa mashtaka kumaliza kuwasomea washtakiwa maelezo ya awali. Akitangaza kujitoa kumtetea Msigwa, wakili Johnson amedai haridhishwi na mwenendo wa kesi hiyo jinsi unavyoendeshwa. Amedai kwa miaka 20 ya uwakili wake hajawahi kuona kesi inayoendeshwa kama inavyoendeshwa hiyo. Mtazamaji wangu wa Limo Media, hayo ndiyo yaliyojiri Novemba 8 huko mahakama ya mkazi Kisutu, huku ile kesi inayokabili viongozi wa upinzani, mshtakiwa namba 1 akiwa ni mbunge Freeman Mbowe. Sasa ili uendelee kupata habari zote pale tu zinapotokea, tafadhali usikae mbali na Limo Media. Usisahau kusubscribe na kulike. Pia unaweza niachia comment yako hapo chini juu ya lolote kuhusu swala hili. Jina langu naitwa Rehema Kavishe wa Limo Media. Asante.